إنما الأعمال بالنيات.
Anasema, na vipi yule mwenye kukudhania vibaya hata ufanye uzuri, yeye anaona ni ubaya tu. Kwanza mtu yeyote ambaye anakufanyia ubaya na anakudhania vibaya, wewe endelea kumfanyia mazuri, usiwe mjinga kama yeye. Wewe leo unamlaumu kwa makosa anayefanya kwamba hii ni makosa, hii ni mabaya ananifanyia mimi, alafu wewe unakwenda kumfanyia mabaya vile vile. Sasa tofauti ya wewe na yeye iko wapi? Unamlaumu mtu kwa makosa yake, alafu unakwenda unafanya makosa yale yale. Mwenyezi Mungu anasema idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyyun hamim. Toa mfano bora, muoneshe mimi ni tofauti na wewe na siwezi kufanya haya mambo ambayo unayafanya, siwezi kusema haya ambayo unayatamka wewe. Muoneshe mimi ni mtu tofauti. Na hiyo ndio sawa ndugu Muislamu. Wewe leo mtu mfano anakufanyia mabaya kila siku, mfano ni jirani yako anakufagilia uchafu kwenye mlango wako, hana usaidizi wowote, unakwenda kumwomba usaidizi anakataa. Unamwambia bwana, mimi naondoka na safiri, nichungie mlango wangu, hachungi. Siku moja akaja akapatikana na matatizo, huyu jirani yako akakwambia, bwana, amekubishia mlango, mtoto wangu amekuwa mgonjwa, naomba shilingi 5,000 hapa kisha nitakurudishia. Usiseme huyu siku zote amekuwa akinifanyia mabaya huyu, mimi leo nitamkomesha. Hapana, muoneshe mimi ni tofauti na wewe. Idfa billati hiya ahsan, muoneshe mimi ni kiumbe tofauti na hiyo njia unayofuata wewe mimi siwezi kufuata. Lakini sasa wengi wetu hapa tunafanyiwa mabaya, alafu sisi tunakuja kufanya mabaya zaidi. Sasa tofauti iko wapi jamani? Alafu huko unalaumu, unamlaumu nani sasa? Wewe na yeye hakuna tofauti. Kwa hivyo anakufanyia mabaya, wewe mfanyie mazuri, mpaka mwisho atakuja kujiona kumbe mimi ndio mtu mjinga. Na hata akiwa alikuwa na mabaya zaidi atafikiria mara mbili na atarudi nyuma. Ni mwanamke gani alini hii ameandika sijui vipi. Anasema kwamba mwanaume kama ametoka kazini kachoka, anaruhusiwa kuswalia nyumbani. Hiyo si sababu ya kuswali nyumbani. Tumetaja mwanamume ambaye ni jirani wa msikiti lazima aswalie msikitini. Mtume wa sallam anasema, anawaambia maswahaba, mimi natamani nimwache mtu aswalishe hapa, kisha nitoke na baadhi ya maswahaba twende katika manyumba haya ambayo wanaume wanaswali katika manyumba yao, nizitie moto hizo nyumba. Mtume anasema lau kama si wanawake na watoto, mimi ningezitia nyumba hizi nyumba ningezitia moto. Sasa vipi leo mwanamume anaswali nyumbani kwake kwa sababu amechoka? Mbona hasemi hivyo wakati anapokwenda kazini? Mimi leo nimechoka, siendi kazini. Hiyo sio sababu. Sababu tumezitaja hapa ni sababu nne. Labda yeye ni mgonjwa, kuna ugonjwa wa kuenea, mvua inanyesha, kuna hofu, hapo ndo ataruhusiwa kuswali nyumbani. Na ikiwa kila mmoja wetu ataanza kutoa sababu kama mimi nitaswali nyumbani, kuna haja gani ya kujenga misikiti hizi jamani? Hizi misikiti zimejengwa kwa malengo. Kila mmoja ana nyumba yake hapa. Sasa ikiwa kila mmoja ataamua kuswali nyumbani, basi misikiti ifungwe. Lakini misikiti imejengwa kwa malengo. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi. Anauliza, mwanamke akitoka kuamrisha mema na kukataza maovu atapata dhambi? Akitoka kwenda wapi kwanza? Na kila kitu ambacho mwanamke anafanya akiwa na mume wake, basi ni wajibu apate ruhusa ya mume wake. Yeye yuko chini ya mume wake. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Hii ni haki ya mume, mke kumuomba ruhusa ni haki yake, na yeye ana uwezo wa kukubali ama anaweza kaona hapa kuna hatari akakataa. Kwa hivyo ikiwa ni jambo la kheri, anaweza kukuruhusu uende. Amekataa, basi itabidi ubaki. Na wanawake kama nyinyi mnapopanga hapa, mashallah, na katika miji mingi tumeenda, hizi harakati za wanawake ziko juu kwa kweli, na Mwenyezi Mungu awajaze mema wale ambao wamechangia katika kuboresha hali hii na kuandaa vikao kama hivi katika nyinyi hasa.
Na Mungu awape nguvu zaidi na wahifadhi, mupate kuendeleza hizi vikao, kwa sababu hizi vikao ni muhimu sana. Nyinyi wanawake mkishaongoka, hii umma imeongoka, na nyinyi mkipotea, umma imepotea, kwa sababu nyinyi ndio walezi wa watoto wetu, na nyinyi ndio wasitiri wa wanaume, na mtawasukuma hawa katika mambo ya kheri, na mwisho wake malengo yatapatikana. Lakini mkishapotea nyinyi, basi umma kupotea inakuwa ni rahisi. Kwa hivyo katika kuamrisha mema na kukataza maovu katika mambo kama masala ambapo hakuna fitna ndani yake na hakuna madhara yoyote, hajakatazwa mwanamke ikiwa ametoka na watu ambao wanamuhusu yeye, maharimu wake na wengineo, kwenda kuamrisha mema na kukataza maovu, hajakatazwa hiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahani, takuwa nje ya mada. Mtaa wetu kuna watu wanauza nyama ya nguruwe. Nauliza, tunaweza kufanyaje ili kupeleka Uislamu mbele? Hizi miji zote ambayo tunaishi sio miji ya Kiislamu na hakuna sheria ya Kiislamu. Sio nguruwe tu ambayo inauzwa, pombe pia inauzwa, vitu vya haramu nyingi vinauzwa, dawa za kulevya, sigara, mambo mengine mengi hata ni aibu mtu kutaja, yanauzwa yote masokoni. Kwa hivyo sisi yetu tutafanya yale ambayo ni wajibu wetu, lakini wewe huwezi kuingilia kwa nini huyu anauza nguruwe hapa. Lao unakwenda kumzuia na kujaribu kumletea matatizo, wewe ndio utashikwa, utatupwa ndani. Kwa hivyo katika hali kama hii ni kuwafanyia watu dawa tu, sisi tuendelee na Waislamu wapate kujua hiyo. Kuna mji hapa Tanzania nimeambiwa kwamba ingawa baadhi ya ndugu zangu walikataa kwamba ndio mji ambaye inaliwa nguruwe na Waislamu wengi, na mwezi wa Ramadhani inapoteza soko nyama ya nguruwe, lakini wakasema kwamba hii ni urongo, si kweli. Sasa sisi yetu ni kuwafanyia dawa hawa. Kila mahali madanguro yamejaa hapa, sehemu za uchafu, mapombe kila mahali imejaa, sehemu za disco. La, tunaishi katika mazingira ambayo ni mazingira magumu kwa kweli, lakini angalia, pamoja na yote hayo, kwa sababu ya kumwogopa Mungu tuko mbali na wao. Na sisi nafasi yetu ya kuingia peponi ni kubwa sana, kwa sababu tunaishi katika mazingira huru, lakini pamoja na yote tumejizuia, tumeacha vitu vya haramu. Kuna ndugu yangu mmoja ananiambia, bwana, aliletewa maji jerrycan nzima kutoka katika kampuni ya kutengeza pombe, alikataa kunywa, na ni mtu wa kawaida tu. Aliwaambia, madamu hii imetoka katika kampuni fulani, mimi sitokunywa hii, dini yangu hainiruhusu. Basi hakuna mtu amekulazimisha unywe. Kwa hivyo madamu sisi hatujalazimishwa, kaa mbali nayo. Na sisi yetu kubwa ni kuwafanyia dawa hawa watu na kuwaombea dua, Mwenyezi Mungu apate kuwajalia wasilimu na wao wapate kuiona nuru ya Uislamu. Ana subhanallah, hii swali nilipokuwa okay, mimi nilivyomuelewa, ingawa mara ya huku juu sikuelewa, ni kwamba nilipoolewa na mwanamume alikuwa anaswali, mara akaacha tu baada ya miezi kadhaa. Nia yake ilikuwa tu anioe. Tumejaliwa watoto wawili na mpaka leo ananiahidi ataswali. Kuachika ni haramu? Hasatan kuna baadhi ya watoto wa kike huwa wanadanganywa na wanaume wengi kwamba na mimi niko tayari kusilimu alafu nitakuoa. Wengi wa wao ambao wanaokuja kwamba yeye yuko tayari kusilimu aoe ama aolewe, mara nyingi anasilimu kwa sababu ya kuoa ama kuolewa, si kwa sababu ya dini. Na akishapata anachotaka sasa ndo anatoa makucha yake. Ndio mtihani ambaye mama yetu amepitia huyu.
Sasa anakuja anauliza, jamani, mimi kuachika ni haramu? Mtu yoyote asiswali huyu huwezi kuishi naye, hauwezi kuendelea kuishi naye. Umempa nasaha, umeita watu, umekuja umezungumza naye, umempa mawaidha kila aina. Sasa hapa itabidi wewe uitishe talaka yako, kwa sababu huyu mtu ni mtu hatari. Ikiwa amemnyima Mwenyezi Mungu haki yake, swala ni haki ya Mungu, yeye kukufanyia khiana wewe ni kitu gani? Ndio unaona miiari ya kwanza, kipimo cha kwanza cha kumpima naye mtu anapokuja kukuposa wewe ama anapokuja kumposa binti yako, unauliza kitu cha kwanza, je, anaswali? Kabla ya kuuliza vitu vingine, kwa sababu ikiwa anaswali huyu amempatia Mwenyezi Mungu haki yake, hawezi kumdhulumu binti yako, hawezi kumfanyia khiana, hawezi kumfanyia mabaya. Lakini ikiwa haswali, huyu amemnyima Mwenyezi Mungu haki yake, yeye kumdhulumu binti yako ni kitu gani? Sasa huwezi kuendelea kuishi naye. Na ndio unaona wakati mwingine Mwenyezi Mungu ameweka talaka ili kusuluhisha mambo kama haya. Saa nyingine mambo haitokuja mahali pake wala haitosuluhika mpaka talaka ya kwanza itoke. Inapotoka sasa ndio watu wanakaa chini, mtu anafanya heshima sasa. Anajua kumbe hii mambo sio rahisi ninavyofikiria mimi. Niliona mambo ya kawaida tu. Niliona huyu mwanamke hata nimfanyie nini hawezi kwenda mahali popote, atabaki hapa hapa. Kumbe hajui. Sasa wakati mwingine talaka ina kheri yake. Mungu ameweka talaka ili kusuluhisha baadhi ya matatizo kama haya. Kwa hivyo wewe mwanamke nitakana uombe talaka yako na utoke hapo. Lakini ikiwa atakubali kuyasuluhisha na watu wakakaa chini na asirudie na aoneshe Uislamu wake na akaisoma dini, basi wewe mwenyewe utaweza kuamua. Lakini leo wanawake wengi wamefitinika katika masala haya ya kupendana na mwanamume nje ovyo ovyo, alafu mwisho anamwambia nitakuoa, nitaslimu. Nyingi yake inakuwa si kweli. Assalamu alaikum. Mimi shehe sherehe kwa swali nauliza. Anauliza kuchanja chale. Mimi najua kwamba ni kuumika, kupiga chuku. Na mbona Mtume aliumikwa? Na nini maana ya kuumikwa? Ni tofauti ya kupigwa chale mgongo. Anasema nini?
Ile hijama.
Anaongelea hijama. Hijama ni moja katika dawa kubwa sana ambayo Muislamu anatakana ajitibu naye, hata kama huna maradhi. Kila baada ya mwaka angalau ufanye hijama, upige chuku, kuumika. Mtume sallam alipokwenda Isra Mi'raj, malaika walimfuata Mtume wakamwambia, ya Muhammad, mur ummatak bil hijama, ewe Muhammad, waamrishe umma wako wafanye hijama. Ndio Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, inna khaira ma tadawaitum bihi alhijama, hakika matibabu bora ambayo mnaweza kujifanyia dawa nayo ni hijama. Hakuna matibabu iliyokuwa bora kama hijama, kwa sababu maradhi yote inakaa ndani ya damu. Hata wewe leo unapougua hujui unaugua nini, unakwenda hospitalini, daktari hajui unaugua nini, atakwambia itabidi tukupime damu kwanza tuangalie unaugua nini, nini ambayo inakusumbua. Sasa hii damu ndo ambayo imebeba maradhi yote na uchafu wote na wadudu wote wako ndani ya damu. Sasa angalau kila mwaka mara moja uvute ile damu chafu. Zamani wazee wakifanya na pembe ya ng'ombe. Sasa hivi alhamdulillah kuna baadhi ya vikopo vinatoka Saudi Arabia, vinatoka China, vinatoka Japan. Kwa njia rahisi tu unafanywa zile sehemu za sunna au mwili nzima. Ni muhimu sana hiyo, inaondoa maradhi mengi, inakinga, inazuia, inaponya. Na hii ni jambo bora sana ambayo nitakana ufanywe. Na Mtume alifanya, alipiga chuku. Mtume alipiga chuku katika sehemu nyingi, na alifanya hii masala ya hijama katika sehemu nyingi sana. Anasema, je, kusomewa ruqya ni makosa? Hapa naye ina maelezo Waislamu. Kusomewa ruqya haina makosa, lakini kwa masharti. Mtume aliwahi kuwasomea ruqya wajukuu wake Hassan na Hussein Aliwahi kuwasomea ruqya baadhi ya masahaba. Masahaba wenyewe wamewahi kusomeana ruqya wao kwa wao, na Mtume akasema, man istataa an yanfa akhahu falyaf'al, yeyote miongoni mwenu ambaye anaweza kumnufaisha ndugu yake na afanye hivyo. Maana yake ni jambo la manufaa. Lakini ruqya iliyokuwa bora ni mtu kujifanyia ruqya yeye mwenyewe. Hii ndio ruqya bora. Na leo mashehe wengi ambao wanaofanya kazi ya ruqya hii hawaelezi wagonjwa ambao wanataka kusomewa ruqya wajibu wao ni nini, wanafaa kufanya nini, wachukue majukumu wao wenyewe. Anamwacha mgonjwa ananing'inia tu, anamsomea kweli huyu mgonjwa labda ana jini au ana sihiri au amefanyiwa aina mahasad, anamwambia wewe unaye jini mbaya sana, lakini utapona. Lakini hamwambii unafaa kufanya nini wewe, hamwambii kwamba wewe unafaa kukaa ndani ya udhu kila wakati, hamwambii kwamba wewe unafaa kuswali kwa wakati wake, hii ndio dawa yako iko hapo, ruqya nzuri ni hiyo. Hamwambii kwamba wewe unafaa kusoma Qur'ani kila siku angalau juzu moja. Hamwambii kila siku wewe angalau hata kama ni siku tatu kusoma Suratul Baqara. Hamwambii kwamba wewe unafaa kufunga saumu za sunna, ukaamka tahajjud, ukatoa sadaqa. Mtume anasema dau mardhakum bisadaqa, tibuni maradhi mlizonazo kwa kutoa sadaqa. Sadaqa inaondoa matatizo yote haya. Usikae kae peke yako. Kukaa kaa peke yako ni kiwanda cha shetani. Hamwambii huyu, hamwambii unapopandwa na hasira unafaa kufanya nini wewe, hamwambii. Sasa mgonjwa anatibiwa na huku yuko ndani ya giza. Kumbe lau anamwambia wajibu wake ni nini, yule mgonjwa ataendelea na atafanya wajibu wake, na hii matatizo yake itaondoka na atakuwa hana haja ya kusomewa ruqya tena, kwa sababu yeye mwenyewe sasa hivi anajifanyia. Ndio unaona kuna mwanamke mmoja tuliwahi kumsomea katika mji wa Nairobi, alikuja na mume wake. Huyu mwanamke alikuwa na jini mbaya sana. Huyu jini alikuwa akimvaa huyu mwanamke, anamvua nguo, uchi wa mnyama. Hata mume wake anatuambia mara ya mwisho ilimvua mke wake nguo wakati wa magharibi, ikamtoa nje. Maaskari wa mlango ndio walimrudisha mke wake ndani ya nyumba akiwa uchi kama alivyozaliwa. Sasa kwa ufupi ni kwamba tulipomsomea huyu mwanamke kwa uwezo wa Mungu, ule jini alitoka, hata bila sisi kuzungumza naye, hatukuzungumza naye, alitoka na huyu mwanamke karudi katika fahamu yake. Hata mwenyewe alishangaa, amekujaje hapa? Ni nani huyu? Mbona nimemwagiwa maji? Nini ambayo mnafanya hapa? Basi tukamweleza. Lakini sasa mwanamke huyu mambo mengi ya dini ilikuwa hafati, taabani. Hijabu yake yenyewe anavyovaa si hijabu ya kisheria, anavaa kitambaa tu hivi. Qur'ani hajui kusoma. Marafiki zake ni makafiri, kazi ni kusikiza mziki tu. Ana watoto wa kike wawili mapacha, anawasuka rasta wakubwa, anawavisha suruali ya kiume, hijabu hawana, hawaendi hata madrasa. Basi tukampa masharti haya, tukamwambia kuanzia leo nenda katika msikiti wa Jamia, tukamtuma kwa shehe fulani pale akamrejista, utaanza kujifundisha kusoma Qur'ani bure kuanzia leo, na sisi tunaendelea na wewe kusomea ruqya mpaka unajua wakati mwingine hao majini wanasema wametoka alafu baadaye wanarudi. Tuliendelea naye kama siku 12 hivi. Basi kwa kuwa huyu mwanamke alipitia mtihani mzito sana katika maisha yake, aliyachukua masharti haya kwa uzito sana, hakuyachezea. Akaenda Jamia akaanza kujifundisha Qur'an. Mume wake anatuambia siku hiyo hiyo aliporudi nyumbani alichukua CD zote za muziki akazichoma, akaachana na marafiki wale ambao si Waislamu, akaanza kuwavisha watoto wake hijab, yeye mwenyewe akavaa hijab, akaanza kuwapeleka watoto wake madrasa, akawa anaswali kwa wakati. Maana yake alirudi katika dini kikamilifu. Subhanallah. Na sisi tuliendelea naye na tukampa maneno mazito sana. Hata kabla ya baada ya Idi kubwa juzi alikuja na mume wake. Ukimwona mwanamke huyu namna alivyovaa nikabu yake na hijabu yake na akisoma Qur'ani utafikiri ni mwalimu wa madrasa. Alipobadilika maana. Basi hauwezi kuamini huyu jini alimrudia baada ya mwaka. Na aliporudi alimkuta yuko na mume wake baada ya maghrib nyumbani, akamuingia huyu mwanamke akaivimbisha tumbo yake kama jabali.
Mume wake anatuambia, wallahi mimi nilikuwa najua tumbo ya mke wangu italipuka, sijawahi kuona kitu kama hichi. Lakini alimkuta huyu mwanamke sio yule ambaye alikuwa akimchezea wakati ule. Huyu mwanamke sasa hivi ameiva kiimani na itikadi yake iko sahihi. Na huyu mwanamke alizungumza naye. Unajua wakati wa nyuma ilikuwa ikimvaa, mbali na kumfua nguo, amewahi kuvunja flat screen ya TV 42 inches mara mbili. Hakuna mlango katika nyumba yote hiyo lock yake inafanya kazi, zote zimevunjwa kwa sababu anajifungia chumbani, chooni, bafuni, ameshika makasi au kisu, anataka kujidunga. Milango yote imevunjwa. Nywele yake hii anaingoa kama anaikata kama steel wire, huyu chini akimpanda. Lakini safari alipokuja alimkuta huyu mwanamke sio huyo. Huyu mwanamke ni mtu tofauti. Na huyu mwanamke akazungumza naye akamwambia, sikiza bwana, mimi sikuogopi tena, wewe huniwezi, na Mungu wangu yuko upande wangu. Ikiwa ulishindwa miaka yote ile, leo ndio utaweza. Na siku ya kiyama mimi na wewe tutasimamishwa mbele ya Mungu, nimuulize Mungu nilikukosea nini hata kuingia katika maisha yangu. Basi mume wake anasema huyu jini alipogundua huyu mwanamke afuate tena mambo yake, alimwambia wazi, siwezi tena kufuata mambo yote ulikuwa unaniambia. Ile tumbo yake mke wake ilikuwa ni kama baluni iliyopasuliwa, kibofu, mpaka leo ilienda kabisa, kwa sababu imemkuta huyu mtu tofauti, anasoma Qur'an, anaamka tahajjud kila siku, anafunga saumu za sunna, analeta adhkar za asubuhi na jioni, anaingia na dua, anatoka na dua. Shetani gani atakayejaribu kama hiyo? Hawezi. Aliona mazingira ni tofauti na alienda kabisa. Sasa kusomewa ruqya hakuna makosa, lakini iliyokuwa bora ni mtu mwenyewe ajifanyie ruqya kwa kujikaribisha kwa Mola wake zaidi. Kila wewe ukimkaribia Mola wako katika mambo ya ibada na toa mbalimbali, matatizo yote ulionayo ya kiruqya itaondoka. Shetani atakaa mbali na wewe, na kila ukikaa mbali na mambo ya taa na ibada, wewe ndio unamfungulia milango. Hataki wewe uoge, hataki utawadhi, hataki ushike Qur'ani kusoma, hataki uswali kwa wakati, hataki uvae hijab. Sasa wewe unafuata tu, kumbe yeye anataka kupeleka motoni na wewe huoni, unakwenda tu, anakupeleka motoni huyo, na mwisho wake itakuwa ni mbaya. Kwa hivyo yeye hana uwezo wa kukushika wewe akakutoa ndani ya nyumba hiyo, uwezo hana, wala hana uwezo wa kukuzuia usivae hijab. Hiyo anatia mawazo mabaya kwenye akili yako tu basi. Ukiyafuata umempa uwezo ambaye yeye hana, na ukikataa kwa kutumia akili yako hawezi tena kurudi kwako wewe. Nafikiri imefahamika sana. Anauliza, assalamu alaikum shekhe, nimepata mchumba. Mchumba huyo anatumia pombe na anasema akipata binti anayojihifadhi atabadilika. Je, shekhe nisaidie, nikubali au nikatae? Nifafanulie. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshaweka mwongozo jamani. Mtu anapokuja kuposa wewe ama anataka kukuoa awe na sifa kadha wa kadha. Mtume sallallahu anasema kwamba man atakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadin 'arid. Yeyote ambaye atakayekujilieni kumposa binti wenu wa kike, mkamridhia dini yake na heshima yake na amana yake, basi muozeni. Madamu anaye dini, muozeni. Kwa hivyo sharti hapa ni dini na ni mtu wa kuchunga amana. Sasa mtu mlevi jamani, huyu ni wazi Mungu ashakuonesha huyu ni mtu hafai. Kwa hivyo watu wabaya wataoana na watu wabaya wenzao, alkhabithina lilkhabithat wattayibuna littayibat, na wale wazuri wataoana wazuri wenzao. Hata wewe mwanamke utakuolewa na mtu, umwangalie mwanamume mwenye dini, mwanamume naye amwangalie mwanamke mwenye dini, mwanamke mwenye dini amchagulie mwanamke mwenye dini. Ndio unaona kuna mmoja katika tabi'in, jina imenitoka kidogo, binti yake aliposwa na mtoto wa mfalme ambaye ni Muislamu.
Basi alipoposwa, baba akamwambia binti yake baadaye, wewe huwezi kuolewa na mtu kama ule, ule hakufai, hakufai, na inshallah Mwenyezi Mungu atakuletea mume mwingine mwenye heri. Bas wakakaa akakaa. Huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, jina imenitoka, ngoja nitakumbuka nirudie, imenitoka kidogo tu. Alikuwa ni katika tabi'in. Huyu alikuwa ni shekhe mkubwa huyu, baba yake akitoa darasa msikitini kama hivi. Kuna mwanafunzi wake mmoja ambaye alikuwa ni mwanafunzi hodari sana. Kuna baadhi ya siku huyu mwanafunzi hakuonekana kwenye kikao cha elimu darasa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Abu Muad, huyu mwanafunzi anaitwa Abu Muad. Sasa huyu mwalimu siku ya nne mwanafunzi alipojitokeza Abu Muad akamwambia, wewe ulikuwa wapi jamani? Siku nne leo imepita, darasa nyingi imekupita hapa, masomo mengi. Yule Abu Muad akamwambia, ushekhe, nilifiliwa na mke wangu, na ndio maana nilikuwa nashughulika mazishi yake na nilikuwa na wageni, ndio maana sikuweza kuja. Basi huyu bwana akamwambia huyu Abu Muad, pole sana na Mungu akuzidishie subra, amweke mke wako peponi. Kisha shekhe akamuuliza Abu Muad, je, una azma ya kuoa tena? Abu Muad akamjibu shekhe akamwambia, nani ambaye atakayenikubali mimi, mtu fakiri ambaye hana mbele hana nyuma? Mimi namiliki dirham 2, sina pesa yote. Nani atakayenikubali katika familia yake? Huyu shekhe akamwambia Abu Muad, mimi inshallah nitakuoza binti yangu. Na akaenda akamwambia binti yake, na binti yake akakubali. Huyu akaja akamuona, wakaonana, akafungisha ndoa. Akamwambia, wewe nenda zako nyumbani, mimi nitamleta mke wako nyumbani. Akampelekea, akamkabidhi mwenyewe. Maanake watu wanaangalia mtu mwenye dini, sio mtu anakuja na tabia za ajabu ajabu unamkubali kwa sababu ya mali tu. Akishapaki hapo Mercedes Benz ama Prado ya mamilioni ya mabilioni, unaona basi wewe uangalie tena mambo ya dini. La, la, la. Msingi wa kwanza kuchagua mume au mke ni dini, ndio ambayo inafuata kwanza kabla ya kila kitu. Kwa hivyo huyu mwanamke, huyu mwanamume hakufaisha. Kama ni kweli awache pombe kwanza na aanze kurekebisha tabia zake kwanza. Si ya kuambia mimi nikishaolewa na huyu ndo nitakuja kuacha, hapana. Sasa hivi kwanza awache, alafu mpaka uone amerekebisha kweli, ametubia, amekuwa ni mtu mwema, anafanya mambo ya kheri sasa hivi, anaswali swala tano. Tutakuja kuangalia haya tuone kwamba inafaa. Swali anauliza, kunyoosha kidole katika swala na kutikisha, ipi ni sahihi? Hizi zote mbili ni sahihi. Kunyoosha kidole wakati wa tashahud na kutingisha vile vile, yote mbili ni sahihi. Na hizi ndio njia mbili ya pekee ambayo imepokelewa kutoka kwa Mtume. Zingine zote ni rai za watu. Njia ya kwanza ni Mtume alikuwa akiashiria kwenye tahiyatu yake, toka anapokaa tahiyatu anaanza na kidole ameashiria, at-tahiyatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, mpaka mwisho. Akimaliza anaachia, anatoa salamu, anatoa salamu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, akitingisha, na hasatan pale ambapo anapoomba dua anatingisha zaidi, toka mwanzo wa tashahud mpaka mwisho. Anapotaka kutoa salamu anaachia, anatoa salamu, anatoa salamu. Hizi ndio mbili ambayo ni sahihi. Zingine zote hazina dalili ndani yake, ni rai tu ya watu, rai ya wanazuoni, kama wale wengine ambao wanaotoa alafu tena wanarudisha katikati ya shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, alafu tena anarudisha, ikiwa anafanya hivi anafanya hivi. Hizi zote hazina dalili, dalili ni hizi mbili. Sasa wakati mwingine achia mkono wako kidole chako hivi, sawa. Wakati mwingine wanatingisha. Anasema Mtume sallam, la hiya ashaddu ila ash-shaytanu darbatan min alhadid, kutingisha kidole ndani ya swala ni kali sana kupigwa naye sheitani kuliko kumpiga na chuma. Yaani bora uchukue chuma umchape naye, lakini usimchape na kidole ndani ya swala. Sababu amekataa kupiga shahada, wewe unamchezea naye. Ndio Abdullah bin Abbas anasema Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuharrikuha shadidan, Mtume alikuwa anatingisha kwa nguvu sana. Hivyo hii ni katika sunna na ni jambo ambalo ni muhimu na ni Muislamu kuyafanya, jambo ambalo unampiga vita sheitani, haufai kuiangalia kwa macho ya kawaida. Anauliza, punda ni haramu kuliwa? Je, maziwa yake yanafaa kwa dawa kwa ajili ya kutibu kifua na asma? Punda huyu ambaye ni donki, punda wa mtaani huyu ni haramu. Punda mlia ambaye anaishi msituni, zebra, huyu ndio halali. Farasi ni halali, zebra ni halali, lakini punda huyu ambaye tunaishi naye hapa anabeba mizigo, huyu ni haramu. Mtume sallam aliharamisha nyama ya punda katika baada ya vita vya Ahzab. Aliharamisha vitu viwili, aliharamisha nyama ya punda na akaharamisha vile vile ndoa ya mutaa, ndoa ya kuoana kwa kipindi maalum, aliharamisha hiyo. Kwa hivyo hakuna ndoa ya muta katika Uislamu. Mtume aliharamisha kama alivyoharamisha nyama ya punda. Na ikiwa atasema kwamba hii dawa nyama ya punda na maziwa yake inatibu maradhi ya asma au maradhi mengine ambayo ameyataja hapo, chochote ambacho ni cha haramu haiwezi kuwa dawa, na hata kama itamtibu mtu itamletea madhara mengine. Mtume sallam anasema sallallahu alaihi wasallam, likulli da'in dawa fatadawu ya ibadur rahman wala tatadawu bil haram. Katika kila ugonjwa kuna dawa, fanyeni dawa enyi waja wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Rahman, wala msifanye dawa kutokana na chochote ambacho ni cha haramu. Kitu yoyote ambayo ni haramu haiwezi kuwa dawa. Maziwa ya punda haiwezi kuwa dawa, mafuta ya simba haiwezi kuwa dawa, supu ya miraa haiwezi kuwa dawa, bangi haiwezi kuwa dawa, damu haiwezi kuwa dawa. Chochote ambacho ni cha haramu haiwezi kuwa dawa, na hata kama itamtibu mtu, watu wamejaribu, itakuja kumletea madhara mengine. Kwa hiyo Mtume amekataza hasa msifanye dawa kutokana na chochote ambacho ni cha haramu. Kuna watu wanaamini leo mafuta ya simba inatibu maradhi ya asma, inatibu maradhi fulani na fulani. Hata kama inatibu ina madhara, hiyo ni kitu cha haramu maana. Shekhe, naomba kujua, naona maswali mengi ni ya mume na mke. Ninaishi na mume wangu, hatujabahatika kupata mtoto, lakini mume wangu ana mtoto na huyo mtoto tunaishi naye, lakini hataki ni muagize kazi yoyote, mpaka inatokea ugomvi mkubwa sana, mpaka anasema nyinyi wanawake ambao hamzai mna roho mbaya sana. Subhanallah, maskini. Unajua mtu unapoolewa na mwanamume au mwanamume anapomwoa mwanamke akampata yule mwanamke alikuwa shaolewa na watoto au mume alikuwa shaoa na mtoto, hawa wawili wote lazima wawapende wale watoto kama watoto wao. Ikiwa mwanamume huyu amempenda mke wake, basi na ampende na mtoto wake, na ikiwa mwanamke naye amempenda mume wake, ampende na mtoto wake. Sasa ikiwa mtu leo anamchukia mtoto ya mwenzie na huko anadai anampenda mwanamke huyo, hakuna mapenzi hapo. Hii ni wazi kabisa, huyu ana maslahi yake tu. Lakini sasa kesi ya huyu mwanamke ni tofauti, anampenda ule mtoto wa mume wake, lakini mume wake hataki huyu mwanamke amkaribie huyu mtoto, hataki amwamrishe, hataki amfanyishe kazi, na huyu mwanamke anamfundisha adabu. Sasa mwanamume huyu anakosea kwa kweli, anakosea na anamharibu ule mtoto. Na kutamka matamshi kama haya kwamba hawa wanawake wasozaa wana roho mbaya, hii ni matamshi hatari sana. Nani mwenye kuzalisha zaidi ya Mungu jamani? Hata huyo mwanamume alipotia mimba na mwanamke alipopokea mimba hajui mimba imeingia bila wao wote kujua.
Mwanamke anakuja kujua baada ya miezi mitatu, anaanza kusikia kichefuchefu, anasikia anaumwa, basi twende hospitali tukakupime una nini. Akipimwa na daktari, una habari, una mimba ya miezi mitatu. Mume mwenyewe hajui na mke mwenyewe hajui. Sasa nani ambaye anayefanya mambo haya? Ni Mwenyezi Mungu. Wewe unamlaumu huyu mwanamke kana kwamba yeye ndio mwenye kuumba, ama yeye ndio ambaye anayetia mimba, manake anajalia hizi vitu. Sasa hii ni maneno hatari ambayo inaweza kumpelekea mtu mahali pabaya. Wakati mwingine mtu nitakana achunge sana mazungumzo ambayo anazungumza, yanavunja moyo haya. Sasa katika hali kama hii, huyu mwanamke nitakana aende polepole na huyu mwanamume kwanza apate kumuonesha kwamba yeye hamchukii yule mtoto, anampenda wala hamfanyishi kazi nzito, anampenda kwa sababu ya kumrekebisha na kumtia adabu na kumwelekeza katika njia sawa. Imeshindikana, basi wahusishe watu katika familia yule mwanamume waje wazungumze naye huyu, kwa sababu anamharibu huyu mtoto. Wakati mwingine unapomdekesha mtoto wako ni kumharibu mtoto. Wengi wa watu wanafikiri kumdekesha mtoto ndio kumpenda mtoto. Hapana. Wakati mwingine mtoto anatakana atiwe adabu, achapwe, uwe mkali na yeye, siwe kila saa hata ukali umtolei, wala umuoneshi kwamba umekasirika hata siku moja. Wewe pata kujua huyu mtoto atakuja kushinda. Lakini wale watoto ambao wanachapwa na wazazi wao na wanakemewa kila wakati, hata katika utu uzima ya hawa wazazi, hawa watoto wanakuja kuwaheshimu. Na wale watoto ambao wazazi wao wanawadekesha, hawazungumzi na wao, hawakani, wakishafika utu uzima wale wazazi, hawa watoto wanawadharau. Na hii ndio hali ambayo tumekuwa nayo sasa. Naambiwa kwamba wakati umekwisha. Nilikuwa nahimizwa sana turudi katika maudhui, lakini maswali yalikuwa ni muhimu sana, sababu maswali ndio inabeba maswali yote. Lakini tukirudi katika maudhui, wanawake katika Uislamu wamepewa heshima kubwa sana, na Uislamu ndio ambaye imekuja kumkomboa mwanamke. Tumeeleza hapa kwa urefu sana. Bila Uislamu leo nyinyi Waislamu, nyinyi wanawake wa Kiislamu mngekuwa bado mnahangaika mpaka sasa hivi. Uislamu imewaweka juu na ikawapa daraja ya juu mpaka nafasi yenu ya kuingia peponi ikawa nyepesi kuliko ya wanaume. Sasa kwa nini baada ya Mwenyezi Mungu kuwafanyia yote haya na kujali heshima yenu na kuwainua juu na kuwakomboa hasa na kuwaondoa kwenye udhalili na unyonge, alafu inafika leo mnakosa kumfanyia heshima Mola wenu, mnakataa kumfuata mtume ambaye amekuja kuwakomboa nyinyi, mnafanya mambo za ajabu ajabu ambazo mwisho wake inakuja kuwaletea matatizo nyinyi. Kisa na maana, wanawake wengi wanafanya baadhi ya mambo si kwa sababu eti ili jambo linatakana ifanywe, ni kwa sababu amemuona mwanamke mwingine naye anafanya, basi yeye pia anataka afanye kama yule mwanamke. Na hasatan hii huwa inatokea wakati wa ndoa. Sisi wengi wetu hapa tunakuwa ni Waislamu wakati bado ndoa haijafungwa. Ndoa ikishafungwa tunaitupa Uislamu nje huko. Sasa ni matakwa yetu, starehe zetu, mila zetu, haya ndio ambayo tumeyaweka mbele, wala watu hawajali tena. Yaani leo mtu hakuona mahali kwa watu kwenda kufanya madhambi katika maisha yake zaidi ya sehemu katika ndoa ya mtoto wake. Mtoto wake anaolewa huyu, sasa ndo anaruhusu kila aina ya maovu ifanyike pale. Uislamu inatupwa nje huko, hakuna mwenye kujali tena. Mimi pia nitakana nionekane nimefanya, mimi nitafanya ya kifahari. Mtume sallam anasema ndoa iliyokuwa bora mbele ya Mungu ni ile ndoa ambayo ni nyepesi nyepesi, kila kitu chake chepesi. Hata ndoa ya Mtume Muhammad sallam, Mtume aliwahi kuoa, sherehe ya ndoa yake ni tende kwa maji. Sherehe ya ndoa yake Mtume. Sisi hatujakatazwa mtu kufanya walima kama Mtume alivyomwambia Abdurrahman bin Auf alipomuona anachangamka, ameng'ara, ni msafi, akamwambia umeoa? Akamwambia ndio. Akamwambia aulim walau bishara, fanya walima hata japo kwa kondoo mmoja au mbuzi mmoja. Hujakatazwa kukaribisha watu. Kitu ambaye imekatazwa ni mtu kufanya israfu na kuwatoa watu katika Uislamu. Mfano, mtu leo katika siku ya ndoa ya mtoto wake Ndio siku hiyo ataruhusu kila aina ya maovu ifanyike. Mpaka saa 8 za usiku watu wanacheza mziki. We mama, hukuona siku ya watu kufanya maovu isipokuwa katika ndoa ya mtoto wako jamani? Na hizi ni vitu ambavyo vinakuja kuidhuru ndoa hizi, vinakuja kuleta matatizo ndani ya ndoa. Unaruhusu watu wacheze mziki, mziki inadundwa kila aina, wanawake wanakuja wanaume katika sehemu moja, na wanawake wenyewe wamevaa vibaya, wanashona nguo za ajabu ajabu. Hauwezi kuingia katika sehemu kama hii. Hamjakatazwa nyinyi kuvaa, vaeni katika siku za harusi. Watu wapige ngoma, ngoma za heshima, na nyimbo ambazo zinaimbwa ni nyimbo za heshima, sio nyimbo za matusi na maasi. Isipatikane mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake, isipatikane israfu, watu wanapika chakula kupita kiasi mpaka watu wanamwaga. Kisa na maana nataka watu waone harusi ya mtoto wangu mimi. Hawa watu unataka wakupeleke wapi jamani? Wameshakusifu, imekuwa nini sasa? So huko pale pale gharama yote imekwenda na hasara juu. Watu wenyewe hawa bado utawalisha na hata shukrani yenyewe hawana. Ndio utakana ufanye kitu cha kiasi cha haja. Alika watu waje wale, lakini usifanye israfu ndani yake. Tusifanye mambo ya kuchupa mpaka. Leo unaona wanawake wengi wanafanya mambo ovyo ovyo kwenye maharusi hizi. Usifanye kama wao, wewe ni Muislamu. Tena mambo yote itakana watu waelewane baina ya upande wa mume na upande wa mke. Siku ya kuletwa posa, tunataka harusi yetu ifanywe Kiislamu. Hatutokubali ngoma ya disco wala nyimbo ya taarabu, na wacheza mziki hawatakuja hapa. Na sherehe ya wanawake itakuwa katika sehemu ambayo ni wanawake peke yao, na itakuwepo na ngoma ya kupiga ya wanawake peke yao, na nyimbo ambazo zitaimbwa ni nyimbo za heshima. Saa 12 jioni kazi yote itakuwa imefungwa. Tunaanza saa 8 ama saa 9 mpaka saa 12, kila mmoja atawanyike. Hiyo ndio Uislamu. Lakini wewe unafanya kwa sababu watu wanafanya, unafanya kwa sababu unataka kuwaonyesha watu, wala humjali Mungu. Mungu hapa anakasirika jamani. Kitendo cha ndoa ambacho kinakamilisha nusu ya dini ya mtu, wewe leo unakwenda kuichafua na vitu vingine ndani yake, na ashakamilisha nusu ya dini. Na hivyo hivyo mambo mengine mengi ambayo wanawake wengi wanafanya, na naona wakati umenikata, naambiwa wakati umekwisha. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia, wakati mwingine tutakuja kupanga mengine na atatujalia tukutane tena katika kheri kama hii. Na kwa kweli vikao kama hivi vinahitajika, dada zangu na mama zangu. Unaposikia kuna kikao kama hichi, usiache kuja kukaa hapa. Hichi kikao kinaelimisha, kikao kinaondoa takataka nyingi, kinaondoa makosa mengi ambayo tunafanya. Wengi wa watu wanafanya makosa mengi katika maisha yao, mpaka ushirikina hasa, kwa sababu hawakai katika vikao kama hivi. Na ndio unaona wale ambao wanaokaa katika vikao kama hivi hata tabia zao zinakuwa tofauti. Tuache nyinyi wanawake, hata wanaume kwenye darsa. Unapoona vijana wanajilazimisha kwenye darsa msikitini, kila mara inapotokea muhadhara anakaa, kuna darsa anakaa, wanawake pia ni hivyo hivyo. Utaona hata tabia zao ni tofauti na watu wengine. Huwezi kumuona yule anayekaa katika vikao kama hivi ana tabia nzito nzito, hana hiyo. Ana heshima anapotembea, pia ana heshima na adabu. Huwezi kumuona kijana anayekaa katika darsa anasikiza mziki, hawezi, kwa sababu hii darsa inarekebisha tabia za watu. Huwezi kumuona anayekaa katika darsa kama hii anakwenda kwa waganga ama kwa wachawi. Huwezi kumuona mwanamke mwenye kukaa katika darsa kama hii anavaa hijab na nywele yake ni nywele ya farasi, kama nundu ya punda, kama nundu ya ngamia. Mtume ameitaja hiyo. Baadhi ya watu wanavaa hijab na nywele wamesuka nundu ya ngamia. Mtume amewazungumzia wanawake kama hawa. Huwezi kuona, kwa sababu hizi vikao vinarekebisha tabia, vinarekebisha dini, vinamrudisha mtu kwa Mola wake. Sasa wewe unakaa mbali na vikao kama hivi, nini nyingine ambayo itakurekebisha? Na wewe kuwasikiza mashehe mbele yako hivi ni tofauti na kusikiza kwenye TV labda, au kwenye kaseti au kwenye CD. Mara nyingi huko, mara nyingi hauko, lakini hapa mara nyingi unafungua macho unasikiza yote, na maswali yanakuja mengi, unapata kujua mambo tofauti tofauti.
Na mpaka mwisho unapata kuwa Muislamu wa sawa na unarudi mbele ya Mola wako Mungu akiwa radhi na wewe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa, tukutanishe katika pepo yake ya Firdaus, na atujalie miongoni mwa waja wake wema, atuepushe na madhambi na atuondoshe katika dunia hii akiwa radhi na sisi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.